الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. أما بعد، ndugu watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu, ikiwa ni pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo zima la kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama anwani ya hutuba yetu ya leo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Suratu Ali Imran aya nambari 2. Watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tangu kutuumba mpaka sasa, Allah anasema wa khalaqnakum atwara, bila shaka mimi Allah subhanahu wa ta'ala nimekuumbeni ninyi wanadamu katika hatua mbalimbali za kimaendeleo. Kwa maana mwanadamu katika maisha yake anatakiwa aishi akiangalia, je, anapiga hatua ngapi kwenda mbele, sio hatua ngapi kurudi nyuma. Ndio maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuishi. Na maisha ya akhera hayatengenezewi akhera. Maisha ya akhera yanaandaliwa katika dunia. Na kufaulu, hatuwezi kwenda kufaulu akhera, tunafaulu tukiwa hapa hapa, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kinachobaki ni malipo tu, lakini matendo ni katika ulimwengu. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Hapa hapa duniani, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, hawawezi wakalingana, hawawezi wakawa sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Kwa sababu gani? Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi ndio watu ambao wamefaulu. Kwa hivyo kufaulu ni lazima kwanza tufaulu hapa hapa duniani kwanza kabla ya kufika akhera. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ili tuweze kupata huko kufaulu, ili tuweze kufanikiwa, Ili Waislamu tuweze kuwa na maendeleo, na dini inahitaji vitu viwili. Ili isimame kuwa dini inahitaji mambo mawili. Jambo la kwanza, dini inahitaji maarifa. Dini inahitaji elimu, kwa sababu huwezi kufanya ibada yoyote pasina ya kuwa na elimu. Lakini jambo la pili, dini inahitaji uchumi. Leo unaona tumekaa hapa msikitini, kuna mambo mawili yamefanyika. Kwanza, kuna maarifa yametumika, lakini pia uchumi. Kwa hivyo Waislamu hatuwezi kuwa ni miongoni mwa ashabul jannati humul faizun kama hatujaimarika katika hivi vitu viwili. Jambo la kwanza, hatuwezi kuwa ni katika watu tuliofaulu, watu tulioendelea, kama hatujawa na kitu kinachoitwa elimu na kama hatujajiimarisha kiuchumi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida kuna aya ambayo tunaweza tukaiita ni ayatul auni, aya ya msaada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza ili tuweze kufanikiwa katika maendeleo. Leo Waislamu sisi ni watu wa nyuma katika kila jambo. Hatuna kila kitu. Mahospitali hatuna, shule hatuna. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ili tuweze kufanikiwa katika mambo yote mawili, uchumi na mambo ya kielimu, tunatakiwa kuzingatia mambo mawili. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wataawanu 'alal birri, kisha wattaqwa, saidianeni katika birri. Birri ni kitu gani? Albirru huwa kullu tariqin yantafi'u an-nasu ilaihi. Birru ni kila njia ambayo kupitia njia hiyo watu wanapata manufaa, watu wananufaika. Kwa Kiswahili cha kawaida, birru ni tiketi. Allah anatuambia wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika tiketi ya kuyaendea mafanikio. Saidianeni katika tiketi ya kuyaendea mafanikio. Hapa katika jambo hili la kwanza ndipo yanapatikana maendeleo. Tiketi za mafanikio zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna albaraatul haqiqiyya walbaraatul maanawiyya. Kuna tiketi ya uhakika na kuna tiketi ya kimaana. Tiketi ya uhakika ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tusaidiane katika hiyo tiketi. Mathalan, kwa njia ya mfano, leo kuna watu ambao wanasoma kwa ajili ya kusomea mambo mbalimbali. Hawa watu wanachokifanya, wanasoma ili waweze kupata uhalali wa kukifanya kile ambacho wanakisomea. Hawa wanatafuta tiketi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka watu kama hawa tuwasaidie. Ni watoto wangapi? Ni vijana wangapi ambao leo wameshindwa kuyafikia mafanikio yao kwa sababu ya kukosa msaada wa ada ya kulipiwa katika kile ambacho alikuwa akikisomea. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuwasaidie watu kama hawa. Leo Waislamu, kama tungekuwa na utaratibu wa kuwasaidia watu kama hawa ambao wamekwama kimasomo na wanao uwezo mzuri katika kile wanachokisomea, basi leo Waislamu tusingekuwa na uhaba wa madaktari, tusingekuwa na uhaba wa walimu. Ni kwa sababu katika eneo hili la kusaidiana bado hatujawa tayari. Watu wakakunukuu vibaya. Mathalan, kuna mwanafunzi ambaye amekwama, ima hana wazazi, lakini anao uwezo mzuri, anao maendeleo mazuri shuleni. Inawezekana anadaiwa ada ya milioni 2. Ni akina nani ambao leo wamekaa? Msikiti gani umekaa ukaanza kufikiria tutafute wanafunzi waliokwama kimasomo ili tuweze kuwasaidia, au tuweze kutafuta wadhamini wawasaidia hawa watoto waweze kufikia malengo ambayo walikuwa wao kama wao wameyakusudia. Na wao watakapokuwa wamefikia malengo, sisi Waislamu katika dini yetu tutakuwa tumeinuka kiuchumi. Leo tunapofika msikitini tunahimizana jambo la kutoa sadaka, lakini huyu mwanafunzi aliyokwama huyu, ikiwa msikiti utabeba jukumu la kumsaidia kulipa ada ya milioni 2 ili aweze kufikia malengo yake, ili aweze kumaliza masomo na hatimaye akaajiriwa, jambo la uchumi katika msikiti wetu litakuwa limepanda kwa asilimia kubwa sana. Atakapoajiriwa huyu, tukimwambia sisi msikitini kwetu tuna shida na 100,000, tuna shida na 200,000, hawezi kuacha kutoa kwa sababu atakuwa anaujua mchango ambao msikiti uliutoa kwa katika harakati zake za kusoma. Lakini leo hakuna msikiti wala hakuna kiongozi anayehangaikia ni watoto wangapi katika mtaa wamekwama, wamekosa ada kwa ajili ya shule. Ni watoto wangapi ambao ni mayatima, hawana wazazi wa kuwasimamia na walikuwa wanao uwezo mzuri wa kujiendeleza kielimu, wamekwama kwa sababu wamekosa ada, wamekosa mahitaji muhimu ya shule. Na hatimaye kinachotokea ni kitu gani? Kinachotokea Waislamu ni mji au mtaa kuwa na vibaka. Na wanapotokea vibaka tunawalaumu wale vibaka, lakini lazima tuangalie chanzo ni kitu gani. Wanatokea vibaka, wanatokea waizi wa kutuvunjia milango, wanatokea matapeli wa kutuibia katika simu zetu kwamba tuma kwenye namba hii. Ni kwa sababu hatujawa Waislamu, hatujawa na mikakati ya kuangalia wataawanu ala albirri wattaqwa. Hatujawa na mikakati ya kusaidiana wale ambao hawana uwezo, ni namna gani tunawashika mkono katika kuhakikisha na wao wanafikia malengo, na hatimaye baada ya kufikia malengo haya huenda wakawa ni msaada mkubwa katika dini yetu katika suala la uchumi. Tunao watu wenye uwezo kwamba bana, tuna mwanafunzi ana maendeleo mazuri shuleni, lakini amekosa ada, amekosa mahitaji. Tunaomba bwana, wewe tunaomba tukukabidhi huyu kijana umsimamie katika masala yake ya kusoma. Kwamishwa kwa sababu ya kukosa ada. Wapo watu wa namna hii ambao wanaweza wakatusaidia hilo, isipokuwa tu bado hatujapata watu wa kulisimamia jambo hili. Tuna mayatima wangapi ambao ndoto zao ilikuwa ni wawe watu wakubwa katika serikali na hatimaye waweze kuusaidia Uislamu, lakini hakuna wa kusimamia hilo. Tuna mayatima wengi, tuna watu ambao wanauelewa mzuri, lakini wamekwama katika hilo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika tiketi ya mafanikio. Lakini jambo la pili, kuna hiyo ilikuwa ni albaraatul haqiqiyya, ilikuwa hiyo Ni tiketi ya hakika. Lakini kuna albaraatul maanawiya, tiketi ya kimaana. Leo kwa mfano, leo kuna watu ambao wanahitaji msaada wa kiuchumi na tunawaona leo maustadhi wanadhalilika, lakini alhamdulillah katika msikiti huu kuna watu ambao wameliona hilo kwamba maustadhi lazima tuwasaidie, tuwashike mikono, na ndio maana ikawepo kila Jumapili kuna utaratibu wa kutembeleana na kwa ajili ya kukusaidia msikiti, nyumba ya ustadhi, madrasa, ustadhi apate fremu ya duka. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo kila mmoja au kila msikiti ulipaswa kuiga jambo hilo. Kila ambaye yuko juu anatakiwa amshike mkono yule ambaye yuko chini. Ndio Uislamu unavyotufundisha. Kama unaona leo tuna watu wangapi ambao wana uwezo wa kufanya biashara, wana uwezo wa kufanya kazi, lakini ni nani ambaye anawasaidia hiyo tiketi ya kuifanya hiyo kazi? Ni nani wa kuwasaidia huo mtaji wa kufanya hiyo biashara? Matokeo yake tumekuwa na matapeli wengi, tumekuwa na waizi wengi, tumekuwa na watu wa ajabu. Ni kwa sababu hatujawa tayari kushikana mikono. Wewe kama una mtaji wa milioni 1, kuna ndugu yako hana hata 100, mpe 10,000. Na vijana tunatakiwa tusichague kazi, ili mradi ni kazi halali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali, basi usione haya, usione aibu kufanya kazi hiyo. Kama wewe una mtaji wa milioni 1, msaidie ndugu yako 100,000 na yeye apate mtaji. Ndio wataawanu ala albirri, ni kusaidiana katika manufaa. Leo ni nani ambaye yuko tayari kumsaidia ndugu yake ambaye anadhalilika, hana mtaji, lakini yeye anao mtaji? Ni nani leo ambaye yuko tayari kumwambia ndugu yake kwamba bwana, mimi nina mtaji nikusaidie, chagua unataka ufanye biashara gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha biashara mbalimbali. Biashara ni nyingi. Ni nani leo anaweza kumwambia ndugu yake chagua biashara yoyote ambayo utaweza kuifanya isiyozidi mtaji wa 300,000, mimi nitakudhamini mtaji? Inawezekana ni wapo, lakini ni wachache mno. Tunaona ndugu zetu, jamaa zetu wanadhalilika na wanazo nguvu, wanao uwezo wa kufanya biashara. Tunatakiwa wataawanu ala albirri wa taqwa, tunatakiwa tuwasaidie hawa kwa kuwapa mtaji, hata kama sio mtaji basi wataawanu ala albirri wa taqwa, mpe wazo. Maana msaada sio mpaka mtu akupe pesa. Mtu anaweza akakupa msaada wa fikra kwamba ukifanya jambo fulani, ukafanya jambo fulani utafanikiwa, kuliko kuishi tu bila kazi yoyote. Uislamu hautufundishi hivyo. Uislamu unatutaka kila mmoja awe anayo kazi anayoifanya. Leo tuna vijana wangapi mitaani hawaeleweki? Yaani kijana yupo tu haeleweki anafanya kazi gani. Lazima tufahamu kazi unayoifanya. Kama ni bodaboda tujue yeye ni bodaboda. Lakini unaona kijana haeleweki, yupo tu, yupo, hana kazi yoyote. Uislamu hautufundishi hivyo. Uislamu unatufundisha kufanya kazi, kila mmoja afanye kazi. Kwa hiyo kama hauna msaada wa kumsaidia wa kipesa, na wewe unayo kazi au unayo nafasi ya kumwombea kazi mahala. Leo tunao watu wanafahamiana na watu mbalimbali katika serikali, wanafahamiana na watu katika sehemu mbalimbali za viwanda. Kama hauna cha kumsaidia, haumsaidii pesa wala haumsaidii wazo, basi msaidie, basi aipate hiyo nafasi hata ya kiwandani. Utakuwa umefanya jambo bora sana, kwa sababu utakuwa umemsaidia huyo mtu pamoja na familia yake. Kwa hivyo wataawanu ala albirri wattaqwa, tuishi kwa kushikana mikono. Yule ambaye yuko chini, basi tusimwangalie tu kwa kufurahika kwamba mwache ateseke.
Tuangalie walio chini na sisi ambao tuko juu tuwashike mikono ili na wao waweze kufikia malengo na mafanikio ambayo wao wenyewe wameyakusudia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hutuba yetu ya leo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie tuweze kuwa ni watu wenye kusaidiana, kwa sababu leo kumekuwa badala ya mtu kumsaidia, wanasema ukishindwa kumsaidia mtu basi usiwe ni chanzo cha kumrudisha nyuma. Yaani kuna mtu hawezi kukusaidia lakini bado anakupiga vita ili uweze kurudi nyuma. Ndio maisha tunayoishi leo. Yaani mtu hawezi kukusaidia lakini anakupiga vita, hata kile kidogo ulichonacho anataka uporomoke, ushuke chini zaidi ya hapo ulipo. Hayo sio maisha ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi kwa kusaidiana na tuweze kufikia kila mmoja malengo ambayo ameyakusudia. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum lisa'ilil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qarraba al-hadarati man istafahu min ibadihi. Qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim alayhi wa arda anil arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin khususan minhum dhil asli al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib بقية العشرة وأزواج النبي كالمصطفى وعن عمي حبيبك والسبط ذوي الإخلاص والصفا وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. والحمد لله.
Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qimis salah.